Kushoto kwangu niko na shabiki kindakindaki wa Young Africans. Angependa kushare machache na sisi juu ya matokeo yaliyotokea jana dhidi ya Tabora United. Kwa hali gani mzee?
Hali ni nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi kwa jina naitwa Hassan Maulidi Kemena. Mimi jana yale matokeo kwa kweli sikuyafurahia baada ya kuona Tabora, kwa sababu Tabora najua ni klabu ambayo kimchezo, kiuwezo ni klabu ndogo kwa Yanga, ila ni sehemu ya mchezo, na ninaweza nikasema kwamba yale ni mapungufu yaliyotokea, kwanza kutokana na uchache wetu wa defense, tulikuwa defense yetu ilikuwa sio nzuri. Hilo ilikuwa ni moja. La pili, Yanga labda tu unapenda kumshauri uongozi wa Yanga, unaona, ujaribu kuangalia wachezaji ambao ni tuseme wanatiaga changamoto kubwa kwenye wanatiaga nguvu kubwa kwenye mchezo, unaona. Kwa mfano kama kikosi alichoingiza kile cha pili, sabu aliyoifanya, unaona, ile ilikuwa ndio sabu ya kuanzia, unaona, kwa vilabu kama vile, kwa sababu sisi mpira wetu tumezoeana. Unamkuta mchezaji mdogo ana uwezo wa kumkaba mchezaji mkubwa mwenye uwezo mkubwa, lakini kwa sababu ya mazoea, kwa ajili ya mazoea. Lakini najua ligi bado tutafanya vizuri tu, unaona. Hilo ni jambo ambalo mimi labda niseme kwamba ni shauri tu uongozi wa Yanga ujitulie, watulize kichwa. Matokeo, uwezo wa kulichukua kombe tena bado tunaona nafasi bado tunayo kubwa. Ndio.
Kwa jinsi ulivyosema ni kwamba kocha Gamondi alifanya sabu ambao akaingiza wachezaji wenye uwezo zaidi kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo unataka kusema kwamba mfumo alioingia kwa mara ya kwanza ulikuwa kwamba ni alimdharau au alimchukulia poa sana Tabora mpaka akaanzisha wachezaji ambao hawana ile pressure sana na game.
Pressure iliyokuwepo ilikuwa kweli walimiliki mpira muda wote, lakini tatizo ilikuja ni kwamba umaliziaji wa kulitafuta goli sasa ulikuwa si mzuri kwa kile kikosi alichoanzia nacho, lakini kikosi alichoingiza cha pili kilikuwa na uwezo wa kutafuta goli, na kama tungekuwa bado tuna muda wa kutosha, tulikuwa na uwezo wa kurudisha yale magoli yote matatu. Unaona, ndio ushauri wangu huo.
Young Africans wanaenda kwenye michuano ya klabu bingwa, wanaenda kutana na Al Hilal Omdurman ya Sudani. Je, unaona kabisa una matumaini na kikosi chako kutokana na mechi hizi mbili zilizotokea, kupoteza kwa goli moja, kupoteza kwa goli 3-1?
Matumaini ninayo kwa sababu kwanza wale tunaocheza nao kwenye kimataifa hawana mazoea na wachezaji wa Yanga. Ina maana hawajui huyu uwezo wake, huyu uwezo wake, hata kama huwa wanaona labda kwenye VCD au kwenye vyombo mbalimbali, lakini mazoea kama tulivyozoeana sisi kwenye ligi hapa, wale wenyewe na sisi hawana. Najua Yanga watafanya vizuri tu.
Kwa hiyo mzee wangu, unaamini kwamba mpira ni mazoea na sio kucheza mpira?
Mpira kwanza ni sehemu kwanza kuna mazoea. Mtu mnapokuwa mmezoea mnacheza mara kwa mara, anakuzoea tabia yako, njia zako zote, vitu hivyo anavijua. Lakini mpira nao tena ni uwezo. Unapokuwa na uwezo kumzidi huyu, unaweza ukafanya chochote mbele yake. Unaona? Lakini mazoea nayo ni sehemu kubwa, nayo inamsababisha mtu amuelewe mtu. Huyu mbinu yake tumbani nikaa hivi. Ndio hivyo.
Kukosekana kikosini kwa Baka, Ibra Baka pamoja na Boka, unahisi ni sababu moja iliyochangia mpaka kufungwa bao zote tatu?
Hilo mimi naweza nikalisema kwa sababu nikiangalia goli la pili, unaona, mimi nimelishuhudia lile goli lilikuta mfungaji akiwa peke yake. Ina maana beki wa kusoto hakurudi, alimkuta mfungaji alikuwa yuko peke yake, unaona. Hata na goli la tatu, ina maana ni kwamba beki badala ya kumfuata kumbana, walirudi nyuma, yule bwana akapewa pasi ikakuta pana gepu kubwa akalitumia kushuti, unaona. Sasa hayo ni makosa ambayo ni udhaifu ulitokana na ukosefu wa mabeki wetu wale wote tunaowategemea.
Unamshauri nini kocha Gamondi kuelekea klabu bingwa?
Mimi ninamshauri tu kwa sababu yule ni kocha mwenye uwezo mkubwa na sio kwamba ameshindwa kwa ile mechi ya jana, hapana. Ninamshauri tu kwamba ajaribu kuwafundisha mpira, kuwaongezea tu uwezo tu wa kucheza mpira ule wa kasi.
Kwa sababu wachezaji tunaocheza nao hawana uwezo wa kucheza kasi. Wachezaji wa ligi hii ya Tanzania hawana uwezo wa kumudu mpira wa kasi. Hawazoezi wachezaji wake mpira wa kasi. Unaona, na tutakuwa tunafanikiwa magoli. Kwa mfano wameshaigundua Yanga, wanaiheshimu Yanga muda mwingi, unaona, ndio maana unaona wanarudi ku defense wote, unaona. Sasa kile ni kitu ambacho kina uwezekano kama mnacheza mpira wa kasi ni rahisi kuwafunga, na ndio maana unaona jana baada ya kufanya sabu wale walioingia waliingia walifanya kazi, na ndio maana tukafanikiwa kupata tale goli moja.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.